Tumemaliza season na ningependa kwanza kwa kushukuru watu. Ningependa kushukuru watu wote walio participate. Kwanza nataka nianze kushukuru watu wa kwenye Stein Warriors. Tusingeweza kufika hapa tulipofika bila coaches walioweka mikono yao katika timu ya Stein Warriors, ambao ningependa sana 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 kushukuru Coach Hassan ambaye ameweza ku make this thing possible, kuwapata hawa wachezaji wote, kuwaleta. Definitely hapo ni hands down, bila yeye tusingefika hapa tulipofika na tusingepata wachezaji wazuri kama tulivyowapata hapa. Alafu ningependa sana kumshukuru Coach George ambaye ameweka time yake na effort kuamka asubuhi, kuja jioni, kuhangaika na kazi zake nyingine, ku make sure kwamba wachezaji wanapata what they need kufika katika this level. Napenda sana kushukuru hapo. Ningependa sana kumshukuru Coach Stava kwa ujuzi wake na muda wake na naweza kusema kusaidia kujenga ile culture ambayo tulikuwa tunao sasa hivi, Stein Warriors, a winning culture. Vitu tunavyofanya vingi tumevibeba kutoka kwake. Ningependa kushukuru katika yoyote. Ningependa kushukuru coaches wote. Tusingeweza kufika hapa bila hao coaches. And then naenda katika staff nzima, GM, kuna trainers wote ambao na wenyewe wanahangaika na hii team every single day ku make sure hii team inapata vitu vinavyohitajika, inayohitaji na kuweza kutufikisha sisi hapa tulipofika, kuweza compete kuna kule. So ningependa kuwashukuru wote staff. And then ningependa kushukuru tu management as a whole ya Stein Warriors ambayo anafanya kazi kubwa sana ku make sure kwamba vitu tunavyovihitaji viko. So again, asante sana kwa hiyo hapo kutufikisha tulipofika hapa. Na ningependa kushukuru fans wa Stein Warriors ambao siku zote wakija pale ni tunapata nguvu kweli kweli kutokea kwa fans, wanatufeed nguvu ya ajabu kweli kweli. Now of course, let me get this, I hope napata hii vizuri. Wanasema watoto pori, eh? Wale dancers wanaokuja ambao watu wote wana enjoy kweli kweli. Sasa hivi inajulikana kila Stein Warriors wakija pale kuna watu wanacheza, kuna muziki, kuna excitement. So yote hapa asanteni kwenu nyinyi fans na dancers ambao wanaleta nguvu, ambao wana feed wachezaji. Alafu last katika upande ni wachezaji. Of course, bila wachezaji tusingekuwa hapa. Bila wachezaji there is no Stein Warriors. Wachezaji ndio they make everything. Na nawaambiaga kila siku na ningependa kuwakumbusha tena kwamba bila nyinyi there is no Stein Warriors. Sisi wote tuna revolve around you guys na nyinyi ndio mnafanyisha this thing in a tick. So ningependa kuwashukuru wachezaji wote, wote wana contribution ya kuweza kufikisha hii team ilipofika. And then baada ya hapo, unajua hizi kushukuru zimekuwa nyingi sana, lakini naendelea. Napenda kushukuru competition, meaning team zote zilizo participate katika ligi zenyewe ndio zimeweza kutufanyisha sisi tuwe better. Yani bila wao hatuwezi kujipush sisi kuamka asubuhi kwenda kufanya ile mazoezi na kujiandaa katika safari yetu ambayo tunataka kwenda mbali sana. Wote our opponents ndio wametupush na wanapush, na ningependa zaidi mzidi kutupush kuweza kufanyisha sisi to get better every single day. So ningependa kuwashukuru wote, team zote, team zilizotufunga, team tulizowafunga nyinyi wote, ningependa kuwashukuru. Yani this thing has just been awesome. Nikiweka in short, asanteni sana. And officials, yes, ningependa sana kuwashukuru na officials. Officials na wenyewe wamefanya kazi. Kazi yao ni ngumu kweli, wamehangaika kweli kweli. Wamehangaika kweli kweli, na naona wanavyohangaika. Officials wamefanya kazi kubwa. This thing would never happen bila officials. Yeah, lazima kuwa kuna official pale ku officiate, ku legitimize vitu vyote. Tunawahitaji nyinyi ili ku make this thing possible, na nyinyi kuwa pale kutu better sisi ili tuwe wachezaji wazuri, tuwe coaches wazuri, fans waweze kuenjoy. Definitely tunahitaji officials. So asanteni sana kufika mpaka hapa. Okay, so season imeisha kama nilivyosema. Season imeisha. Last game tumefungwa, tumecheza against Chang'ombe. Congratulations kwa Chang'ombe, nimefurahi sana kucheza against team ya Chang'ombe ambayo imejaa vets, wachezaji wengi sana na historia nao. So kama mechi ya mwisho na kufungwa na watu kama wale, nimewa celebrate wenyewe na nimeshangilia walivyoshinda. Ni ushindi.
Kama mnanijua mimi hapa, number one ni maendeleo ya watu kwanza, kabla basketball, kabla everything. It's all about life kwanza, kabla basketball. Basketball ni kitu ambacho kiko katika maisha. Najua nasema ball is life kwa sababu basketball inaonyesha life ilivyokuwa kweli kweli, yani kama hujaelewa hujaelewa tu. Siku nyingine tutatengeneza video kuhusu hiyo ball is life, hiyo ya siku nyingine. Lakini yes, kitu ninachosema napenda sana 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 maendeleo ya watu kwanza kabla actually the game itself. Hii ni tool ya maisha, so kuona wale watu na bado wako, nimewa celebrate zamani na mpaka jana nao nimewa celebrate, tulivyocheza nao wameshinda, ni ushindi kwangu mimi. Tukishinda basketball nashinda mimi hapana. So hiyo ilinifurahisha kweli kweli. Na timu nyingine zote, timu zote kama nilivyosema tulizocheza nao, nimefurahi sana. Nimewashukuru sana kuweza kutubeta sisi. Yes. Inanileta katika point yangu nyingine ambayo ningependa kuongelea. Man, na najua tumemalizana katika kushukuru na kila kitu and it's all fine and dandy. Wote hapa tuna play a part kujenga. We all play a part katika development ya hii basketball hapa Tanzania. And that's the most important thing, development ya basketball hapa Tanzania. Bila hiyo kitu, tusipoangalia development ya basketball hatutafika mbali. So, point yangu ya kwanza ni kwamba lazima tuangalie what's at stake hapa. Tuwe very careful na what's at stake. Lazima tuangalie the big picture. Na kama tunashindwa kuangalia the big picture, basi tuongelee nini ndio the big picture ili tuweze kuangalia hiyo big picture. Kwangu mimi big picture ni maendeleo ya basketball. Basketball ikiendelea inaleta maendeleo kwa watu kama nilivyosema hapo mapema. Nafurahi nikiona watu wanaendelea. That's number one kwangu mimi. So that's the big picture katika this whole thing. Ni maendeleo ya watu. How we get it? Tunapata burudani. Hii basketball inatupa ajira. Hii basketball inatupeleka katika sehemu ambayo tusingeweza kufika. Wengi tumekuwa namna hiyo. So tutumie hii tool kutupeleka sisi kuboresha maisha, kuleta maendeleo katika maisha yetu. So to have that big picture, kama tuongei kweli tutapotea. Now, kuprotect iko kitu, lazima kuwa kuna integrity katika game ya basketball. Hiyo ndio ina legitimize kila kitu. Tunahitaji kweli kweli kama officials, nimeongelea katika officials, kuweza kulegitimize hii game. Lakini wao wana guide, sisi tunatakiwa kufanya hivyo vitendo sasa. Wao ndio wanatokea guidelines, sisi kulegitimize the whole thing, kuifanyisha inakuwa legit, inakuwa na credibility, watu wanapenda hiki kitu. And I think tunavyoenda kuna challenges ambazo tunazikuta sometimes tuna lose focus ya hiyo kitu. Tunakuwa so focused na vitu vilivyokuwa right here, tunaisahau, tunapoteza the bigger picture, kuleta maendeleo katika hii game ya basketball. Mimi jana nimepigwa technical mbili eventually katika mechi ya mwisho against Chang'ombe. Eventually nikatolewa uwanjani. Now nikiangalia, nikireflect, naweza kusema kwamba technical ya kwanza labda legit. Technical ya kwanza legit. My reaction, nilivyo react ya kitu kilichotokea ilikuwa a little excessive, meaning kwamba nilikuwa very vocal, nimeongea, nilikuwa natoa sauti. Na of course kuna njia nyingi sana unaweza kupita, so mimi naweza nikasema samahani kwa hiyo kitu. Nimeomba msamaha hata timu yangu. I don't think ningekuwa vocal kama nilivyokuwa vocal, ningeweza kuongea katika manner tofauti. Lakini kuna vitu ambavyo na wenyewe vilikuwa vimezidi, ila hivyo vitu havihusiani kabisa na reaction yangu. Reaction yangu ni ya kwangu, na wanasemaga kitu kimoja, kama uko in control, you're out of control. So nilivyokuwa naongea sikuleta muonekano wa kwamba niko kwenye control, na ndio maana naongelea katika the big picture kuwa kuna integrity, kulegitimize hii game, lazima hata na behavior yetu tukiwa pale i act accordingly. So katika hiyo kitu mie na apologize, I apologize to all you guys, watu wote, stakeholders wote wa basketball, I apologize nilivyo act namna hiyo. So that's number one. Number two, lakini hivyo vitu vilivyotokea na lazima nazo tukae tuviangalie na tujenge. Hatuwezi tukawa tunafanya the same things over and over and over and over again.
Na ndio maana tunaongelea kulegitimize, tunaongelea kulegitimize. Lazima kuwa kuna credibility katika game, lazima tunaangalia. So katika officiating ni kazi ngumu, ni kazi ngumu kweli kweli, lakini hata officials na wenyewe ni binadamu kama sisi. Nimesema mara nyingi sana katika hizi videos ninazozitengeneza kwamba officials ni kama wewe na mimi. Kama mimi naweza nika make a mistake, kama nilivyoongea just now, nime make a mistake jana nilivyo, my reaction ilikuwa just a little too excessive. Yeah, that was a mistake. Nikiangalia wachezaji wa timu ya Stein wanakosa shots, wanakosa wide open layups, hawafanyi vitu ninavyowaambia, mara nyingine wanakosea. So kukosea ni kitu cha kawaida, na nawaambiaga wachezaji, officials na wenyewe wanakosea kama nyinyi mnavyokosea, so let's not make a big deal out of it, alright? Lakini kuna mara nyingine napo tunafanyaga vitu makusudi, tunakuwa in control, lakini tunafanya kama mimi jana I was in control, lakini nilitaka kabisa kuonyesha kwamba nimekasirika na kile kitu, nika act vile, which ikaportray kama vile niko out of control. Ndio navyosema muonekano wake ulikuwa niko out of control. So yes, sasa sijui hata officials mara nyingine wanataka kuonyesha kwamba wenyewe wako out of control, kutufanyisha sisi, sijui, I don't know, siwezi nikaingia vichwani kwao, I'm just guessing hapa, nasema vitu vingi, lakini kuna calls au mara nyingine amna calls ambazo ziko way too excessive, just excessive. Vitu vinatokea unashangaa, no call. Yani it is extremely, tusiende sana, it's just sielewi. Sasa mimi ninavyokuja, tusiingie katika all the nitty-gritties and all that, point fingers and all that. Najua kama for instance mimi nimepewa technical, it's very clear nilivyo act nimepewa technical. Nikiangalia team nyingi, ni sio mimi peke yangu nimepewa technical katika season nzima. Kuna watu wengi tu wamepewa technical, kuna watu wengi wamekosea hapa na pale. Swali langu ni moja, our officials wa kwetu tangu season inaanza mpaka sasa hivi wao hawajakosea hata mara moja. Mbona sijaona kitu ambacho kimekuwa public inasema kwamba official fulani amekosea hapa, au hii call ilikuwa wrong, au official fulani amekuwa penalized, au official fulani kapewa tech kwa sababu ka act unruly, au amna vitu kama hivyo? Sioni body inao check our officials. Lazima kuwa kuna kitu kama hiko kujenga accountability, kila mtu awe accountable. Kama mimi nimepigwa tech, basi nimepigwa tech, lakini tech yangu ya pili, ile tech ya kwanza nimekubali, there's no need for anything. Tech ya pili ningependa hata mimi nitoe complaint zangu kwa nasema, because kitu nilichosema nimecall kwamba nini wanasema 8 seconds hawajavusha mpira, nikasema zimefika 16 seconds, nikapiga makelele kusema 16 seconds, nikapiga T. Sasa katika hapo I think nashindwa kuelewa kwa nini nimepigwa T, na nikiangalia kuwa kuna makosa mengi sana ambayo tungeweza kupiga filimbi. I think pale ni kwangu mimi ninavyowaza, sisemi ilikuwa namna hii, mimi ninavyowaza, I think walikuwa wana intent kunipiga ile technical, walikuwa wananisubiri tu nifanye chochote. Alafu the funny thing is kuna mtu amekuja pembeni kabisa akaniambia kwamba nimesikia ukikosea tu mara moja sasa hivi wanakupiga technical, na kweli ikatokea wakanipiga technical, kweli walinipiga technical. So katika integrity ya hii game lazima tuangalie na tulinde kweli kweli. Naomba tulinde game yetu tunayoipenda. I love this game way too much, na nafurahi sana nikiangalia maendeleo. Officials, kama navyosema, you guys have done an excellent job, lakini kuna room for improvement. There's a lot of room for improvement. So naomba na sisi kama officials, hata kama sio this season, kuna katika next season, naomba tuangalie katika hiyo kitu, because our brand of basketball is highly dependent na the way officials na wenyewe wana officiate. Sisi tunavyo practice huku au competition tunaocheza iko dependent na development ya team tofauti. Yani wote tunategemeana. In short, tunajaribu kusema hivyo, tunategemeana. Hatuwezi kupata, mimi siwezi kupata maendeleo kama coach kama hamna wachezaji, kama hamna fans, kama hamna officials. Yani tunahitaji one another. Let's make that very clear. Sijakaa hapa kubash officials, sijakaa hapa kusema anything bad katika officials. Nasema tu kwamba season imekuwa nzuri kweli kweli. Tunaenda katika post season ambayo playoffs, and I think na yenyewe itakuwa very competitive na itakuwa very Entertaining. Kwa hiyo make sure unakuja kuangalia. And I think officials watafanya kazi nzuri. I think officials watafanya kazi nzuri. Lakini officials, naomba, na nyinyi ni kama binadamu, naomba tutengeneze an entity or a body ambayo inaweza kucheck officials kama tunavyo check everybody else katika hii game ili tuweze kwenda mbele. So I think kwa leo nimeongea kweli kweli. That is my call. And I hope we get this thing done, man. I hope we get this thing done. That's right.